Nenda kwenye mizinga.
Unahitaji nani?
Ndio naenda kule, naenda kukaa pale, muda ukifika ndo nitaachia. Haya. Naenda kwenye mizinga.
Unataka tripod?
Eh, nenda tu. Hamna shida, naenda tu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, viongozi mbalimbali mliopo, ndugu waombolezaji mliopo hapa na wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali mliopo, waombolezaji mliopo hapa na wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari.
Mheshimiwa Rais, mara baada ya gwaride kuwasili na mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika eneo la kaburi, ratiba itakayofuata ni mazishi kwa taratibu za kidini.
Mheshimiwa Rais, mara baada ya gwaride kuwasili na mwili wa mpendwa wetu hayati John Magufuli katika eneo la kaburi, ratiba itakayofuata ni mazishi kwa taratibu za kidini.
Mheshimiwa Rais, sasa naomba kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Severin Mugizi, askofu wa jimbo la Rulenge Ngara, kwa ajili ya kuongoza tukio hilo la mazishi kwa kidini.
Mheshimiwa Rais, sasa naomba kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Severin Mugizi, askofu wa jimbo la Rulenge Ngara, kwa ajili ya kuongoza tukio hilo la mazishi kwa kidini.
Mheshimiwa Baba Askofu, karibu.
Mheshimiwa Baba Askofu, karibu.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde,
Tuombe. Mungu, ulibariki kaburi hili,
na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
weke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao.
kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao.
Uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie.
tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu.
Uzipokee kazi zao njema. E Bwana.
E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu.
E Bwana,
E Bwana, watulize wote waliofiwa.
tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani.
E Bwana.
Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani.
E Bwana.
Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mwenyezi Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao.
E Bwana.
Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha.
Mwenyezi Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tufufuke katika furaha.
Kwa sasa mwili.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wa Jeshi la Nchi ya Tanzania wenye cheo cha kanali kuweka mwili mpendwa wetu juu ya kaburi.
Kwa sasa
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wa Jeshi la Nchi ya Tanzania wenye cheo cha kanali kuweka mwili mpendwa wetu juu ya kaburi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya mwili wa mpendwa wetu kuwekwa juu ya kaburi, inaombwa sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kuweka mwili huo ndani ya kaburi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya mwili wa mpendwa wetu kuwekwa juu ya kaburi, inaombwa sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kuweka mwili huo ndani ya kaburi.
Ndugu waombolezaji, tukio linaloendelea sasa ni mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawekwa kaburini.
Ndugu waombolezaji, tukio linaendelea sasa ni mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawekwa kaburini.
Baada ya kumaliza tukio la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini, tukio linalofuata ni kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi kuendelea na taratibu za ibada.
Baada ya kumaliza tukio la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini, tukio linalofuata ni kumkaribisha Baba Askofu Severin Niwemugizi kuendelea na taratibu za ibada.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoka uzima huu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoka uzima huu.
Umeweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Tumeweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Inaombwa sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo.
Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo.
Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo.
Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo.
Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo.
Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo.
Karibuni.
Karibuni.
Wafuatie watoto na wajukuu. Wafuatie watoto na wajukuu.
Wadogo na wakubwa na mama wadogo na wakubwa.
Kijeshi cha Monduli. Maafisa, wanafunzi na askari ndio wanaongoza gwaride la leo kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa amiri jeshi mkuu. Na paredi kamanda wa leo anaitwa Meja Sidi Kasu, paredi adjutant Captain Maulid Seif Ngale, sameja wa gwaride W2 mteule daraja la kwanza Sylvester Gesire. Gadi namba 1 inaongozwa na Captain Gidson Kimaro akisaidiwa na Luteni Saidi Athmani na Luteni Gwakisa Miyombe. Gadi namba 2 inaongozwa na Captain Goodluck Mpongano akisaidiwa na Luteni Bariki Masuki na Luteni Feedback Gregory. Gadi namba 4 inaongozwa na Captain Karimu Omari ikisaidiwa na Luteni Sharifu Lugongo na Luteni Linus Liamuya.